Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Akhi almushahid, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi chako kwa sasa ambacho kipo hewani ni min adhkari alqur'aniya, aya zilizokuja katika kitabu cha Allah, lakini hapo hapo ukizisoma na ambaye umeleta dhikri au umeleta dua. Ndiyo kipindi chetu. Kwa hiyo zile aya ambazo zimekuja ni dua unasoma, lakini namuomba Mwenyezi Mungu kuwa ni dua au ni adhkari. Hiki ndio kipindi chetu ambacho tunaikusudia kwa sasa, na ndio maana ya kipindi chetu hiki. Kwa leo tutazungumzia tasbih. Tasbih, kuonesha hili neno limekuja maana nyingi sana, lakini limekuja katika sigha ya madhi, limekuja katika sigha ya amri, limekuja katika sigha ya amri, ya madhi na mudhari, zimekuja katika sigha tofauti tofauti kuonyesha kwamba utaji wa Mwenyezi Mungu haukufungwa na wakati wowote. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika surati Hashri, sabbaha lillah ma fi samawati wa ma fi al-ard. Sabbaha lillah, imekuja katika sigha ya madhi, ametakasika Mwenyezi Mungu, ma fi samawati, na vile vinamsabihi Mwenyezi Mungu vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Na imekuja katika sigha ya mudhari, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard almaliku alquddus alazizul hakim. Hii imekuja katika surati al-Jum'a. Kadhalika imekuja katika sigha al-amri, sabbih isma rabbikal a'la, ambayo ni aya mwanzo katika surati al-A'la. Ndugu yangu mshahid, na imekuja katika sigha ya masdari, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah tuambia, na wala hakuna kitu chochote isipokuwa kinamsabihi Mwenyezi Mungu, isipokuwa walakin la tafqahuna tasbihahum, isipokuwa sisi hatuelewi lugha za miti, hatuelewi lugha za wadudu, hatuelewi lugha za aina chochote, lakini kile unachokiona ujue kinamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana kwamba kuna ishara ya mbali, wewe na ugumu wako wa nafsi na roho mbaya yako na uasi wako, hata usipomsabihi Allah, kuna viumbe chungu nzima vinamsabihi, wala haathiriki na wewe, bali wewe ndio utaathirika na uovu wako. Ikhwan fillah, angalia cha kuweka nguvu na kuonyesha kwamba umuhimu wa adhkari. Mtume sallam katika hadithi ambayo imekuja katika Musnad Imam Ahmad anazungumza, yaqul, Mtume akisema wa subhanallah wa bihamdihi, Mtume subhanallah wa bihamdihi fa innaha salatun kullu shay wa biha yurzaku alkhalq. Unaposema maneno hayo, basi pia ni sehemu ya sababu Allah anakukunjulia riziki. Ukisikia hivi, kwa maana kinyume chake, hata ukimwona mtu anamiliki kila kitu, lakini kama haleti adhkari, hawi karibu na Allah, wallahi hata umuone kwamba atembea kwenye gari gani, anaishi kwenye nyumba gani, anakula nini, anamiliki nini, lakini huwezi kujua kalaki yake ya nafsi. Sababu riziki, sisi maskini tunafikiria riziki mpaka upate chakula, riziki mpaka upate nyumba. Hapana, riziki ni ile inshirahi nafsi, nafsi kuwa iko vizuri, nafsi ikawa imetulia. Kama tulivyozungumza kwamba dhikri zinamsababishia pia mtu akawa na utulivu. Ala bidhikrillahi tatumainu alqulub. Unapomtaja Mwenyezi Mungu dhikri, basi Allah anafanyaje? Anajalia kwamba kuwa na utulivu. Akhi almushahid, imekuja katika Sahihaini alayhi salatu wassalam, yaqul kwamba Mtume anasema man qala subhanallah bihamdihi mi'ati marra, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, ukazungumza maneno haya mara 100, ghufirat lahu dhunubuhu, madhambi yake anasamehewa. Wa in kanat mithla zabadi albahr, hata ikiwa una madhambi kama vile ujao wa bahari. Faya subhanallah, unaposema subhanallahi wa bihamdihi mi'ati marra, mara 100, utaona mara 100 ni mara nyingi, kumbe kusema mara 100 pengine nusu saa tu wasamehewa madhambi yako, hata iwe ni lile povu la baharini. Povu la baharini, kwa yule ndugu yangu ambaye anaijua bahari vizuri, wakati mwingine bahari inachafuka mpaka inakuwa kwamba Waona weupe tu, sisi tunaita bisi. Ndio madhambi yako yana sura ile. Ukisema neno haya, Allah atakusamea madhambi yako yote katika staili hiyo. Akhil mushahidi, hakuna ambacho kitakachosaidia zaidi ya kudumu na adhkari. Naomba tudumu na adhkari, alafu tuone athari yake. Tuachane hapa, tukutane kwenye halaka ifuatayo. Assalamu alaikum warahmatullahi.